Na mtazamaji wangu, ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya. Leo hii ninalo jambo ambalo si la kupendeza na si zuri, ila acha tu nilizungumze faraghani, kila mmoja alifahamu na kila mmoja ajilinde kama mkazi wa Mombasa na eneo hili la Magoni, Kisauni. Kwa sasa kuna jambo ambalo linaendelea na halipendeza na pia linaonyesha sana usalama wa watoto. Nazungumzia wanafunzi, wamama ama baba zetu wanaorauka asubuhi kuelekea mkoni ili kupata riziki. Leo hii kuna bingwa iji, kwa mshairi tungemuita Malenga,
Anajiita One Man Army.
Amerudi tena Mombasa. Juzi kati kuna tukio lilifanyika hapa Kagujo ambapo kuna mwanamke alinusurika baada ya miguu yake kumponya. Tunazungumzia kwamba aliweza kukimbia na akajitetea. So mi chenye napenda niwaambie tu watazamaji na wakazi wa Mombasa, ni wakati sasa kwamba tuange kabisa tujue ni kipi tunachofanya, kwa sababu huyu jamaa chenye amekuja nacho sasa ni kingine, ni techniques zingine tena. Tochi lake analo na kumulike tu ajue uko wapi, then anakuja na kufanyizia kale kakitu, anapanga ambaye ni silaha. Na ni tahadhari nawapa, kwa sababu hujajua tendo lile atakalofanya, hujui pengine ana ugonjwa gani, ona. Na isitoshe ingekuwa anafanya jinsia nyingine, hii ya pili ya kike nazungumzia, ingekuwa sahali ama heri. Sasa amegeuka anafanya paka jinsia yetu sisi, ambayo ni vibaya kabisa. Ingekuwa kwamba ni jambo zuri tungesema ni zuri, lakini kwa sasa itabidi tulikemee, na sisi kama wakazi pia yafaa pia tuungane pamoja, tujue swala hili tunalisimamia vipi na ni vipi tutafanya kwa ajili ya kuteketeza na kupoteza utepetevu ambao One Man Army amerudi nao tena. Sasa mtazamaji wangu, wewe mkazi wa Bakarani, mkazi wa Barisheba, mkazi wa Mlaleo, mkazi wa Mshomoroni, ni habari nishakupa na nakuelezea kwa kina kwamba huyu bingwa asharudi tena uwanjani. Kinachofaa ni sisi tusimame kidete na tujue ni namna gani tutamdhibiti, kwa sababu serikalini tayari ndo hivyo, alikuwa gerezani, kwa sasa amerudi tena, kumaanisha kazi ataifanya tena. Sasa wewe fikiria, ingekuwa ni mtoto wako ama ni wewe mwenyewe mzazi, kimekupata huyo jamaa amekufanyizia chenye anafanyizia watu wengine, jamii ama umati ama ulimwengu utaelezea nini kwamba ulikamatwa na one man army na amekufanyizia hayo mambo. So kitu chingine ni kwamba sijui pia kama viongozi wetu wako wapi, kwa sababu swala kama hili, mtu kama huu sidhani ni kama ni wakufungwa alafu aachiliwe. Unaona? Ni kama ushike mwizi alafu umrudishe tena, ataendelea na kazi ile ile, kwa sababu ni kitu kiko kwa damu na haezi kukiacha kabisa. So jamaa yuko mitaani, juzi kati tutapata hizo taarifa kwamba huyu jamaa asharudi tena, na sijui tutashauriana vipi tena, kwa sababu jamaa ndio hivyo, huyo ni one man army. Angekuwa maybe alienda Navy ama KDF tungesema yeye, hata tujui department yake ni gani, lakini ni hii ya kupata ewe mtoto, mtu mzima, Gen Z, kazi anaifanya. Mwanamke sehemu inayostahili anafanya, na sisi jinsia yetu sehemu isiyofanyika hiyo mambo yeye anafanya. So tujitahadhari jamani, na tusimame kidete kupinga hili jambo, kwa sababu hatujajua ni nani litamfikia kwa sasa. Na likikufikia, je, utakuwa na hatua gani utachukua, ama mtazamo wako utakuwa upi baada ya wewe kufanywa hayo matokeo ambayo kwa sasa yanaendelea? Ni tahadhari tu nawapa, na tutazidi kuelezana ni kipi kinachoendelea na kitakachojiri, ili wewe mtazamaji wangu ujue mbona huyu jamaa kwa sasa amerudi tena na amekuja na nia gani nyingine tena. Ni makala tuliyoandalia hii leo. Siku nyingine ama siku zijazo tutakuelezea kwa kina na utendeti. Kumbuka nimekuwa wako Presenter CK kama umati ulivyoamua.